Yes, mara kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna vocha yako na unaendelea kufuatilia video za kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Pili niseme shukran na asante kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele. Fanya kama unagusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo tu maana yake ndio utakuwa tayari umejiunga kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja. Yes, bwana, taarifa ambayo imetoka jioni ya leo ni taarifa design kama ni taarifa ya simanzi ama taarifa ya huzuni, ama naweza kusema kwamba taarifa sio nzuri kwa wapenzi wa klabu ya Dar Young African ama wapenzi wa klabu ya Wananchi. Taarifa ambayo imefika mezani kwetu ni taarifa zinazoonyesha kwamba moja ya nyota wa klabu hiyo, klabu ya Yanga, kwamba hawapo sawa kiafya. Na kupitia kwenye moja kurasa zao, klabu ya Yanga waliweza kutoa taarifa ambayo ilisomeka kwamba nyota wa Burkina Faso STEPHENE AZIZ KI anatarajiwa kuripoti kambini siku ya Jumatatu kutokana na changamoto za COVID-19 aliyoipata akiwa na timu yake ya taifa. STEPHENE AZIZ KI alikuwepo kwenye kikosi cha Burkina Faso kilichocheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Comoros uliopigwa Septemba 27 mwaka huu kwenye dimba la Pere Jego jijini Casablanca, Morocco. Kwa taratibu za afya nchini Morocco, wageni hupimwa COVID-19 kila baada ya siku 3, na STEPHENE AZIZ KI ni miongoni mwa wachezaji watatu wa Burkina Faso waliokutwa na maambukizi ya corona baada ya kipimo hiko kufanyika baada ya mchezo. Uongozi wa klabu ya Yanga umefanya jitihada za kuwasiliana na chama cha soka cha Burkina Faso na kupata taarifa kuwa STEPHENE AZIZ KI atafanyiwa vipimo vingine leo, na kama mambo yakiwa mazuri anajiandaa na safari na kurejea nchini Tanzania. So taarifa ambayo tumeweza kuipata mezani kwetu ni kwamba mpaka sasa kipimo hiko kingine hakijafanyika, kwa maana kwamba taarifa za awali STEPHENE AZIZ KI ana maambukizi ya COVID-19. Taarifa hizi zinakuwa za simanzi, ikitegemea kwamba siku ya Jumatatu, siku hiyo ya tarehe 3 mapema kwenye majira ya saa 1 za jioni, klabu ya Yanga inakwenda kucheza mchezo wake wa 5, mchezo wa ligi ya NBC dhidi ya Ruvu Shooting. So taarifa hizi zinafanya STEPHENE AZIZ KI kutojumuishwa kunako kwenye kikosi cha klabu ya Yanga, kwa maana kwamba kwa mchezo wa 5 klabu ya Yanga inakwenda kucheza pasi na uwepo wa STEPHENE AZIZ KI. Bana, hiyo ndio taarifa ambayo tulizamilia tukuletee mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Unaweza kaangusha comment yako kwa chini hivi alafu tutapita nayo.